Mtaa wa Putini ni kati ya mitaa minne iliyopisha mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi linalotarajiwa kuanza kujengwa Januari 2018. Wakazi wa eneo hilo wameanza kubadilisha maisha yao hatua kwa hatua, ikiwemo kuanza ujenzi wa nyumba bora na za kisasa.
Mimi kwanza binafsi nilikuwa nyumba yangu si nyumba hivi, nimetoka kwenye kibanda cha mgongo wa tembo, sisi tumezoea kusema hivyo. Lakini sasa hivi huenda sasa hivi nimeshusha mawe na tofali na kesho zoezi lingine bado linaendelea. Kwa hiyo ni imani sasa najenga nyumba ya kisasa kabisa.
Kiasi kidogo ambacho umekipata, hivyo hicho kitumie kwa akili ili kuweza kukusaidia baadaye uwe na mafanikio, kwa sababu kama hicho kidogo utakisahau, ina maana hata kubwa ukipata utakisahau. Kwa hiyo cha msingi hicho kidogo ambacho umekipata, ndugu zangu, tujitahidini tujenge, japokuwa hata kama sio nyumba ya kisasa, lakini kidogo kuwe na unafuu.
Pamoja na kuwepo kwa neema ya mradi huo, wananchi hao wameomba kuongezewa ulinzi kwa kuwa uwepo wa wageni kutoka maeneo tofauti ya nje ya Tanga umezidi kuongezeka tofauti na kipindi cha nyuma.
Leo umepokea watu watano, kesho 10, kazi ni hiyo toka alipokuja jiwe la msingi rais, kazi ni hiyo, wanaingia wageni. Huku kazi bado tunaingia na wageni walala hapa. Akija hapa mtu akwambia mimi sina nauli, wengine aingia hata kutoka hataki.
Sisi wenyewe tunajitahidi, lakini pia tunaomba pia hiyo serikali pia tuletee ulinzi, kwa sababu watu wanaoingia ni wengi na wengine wakiingia kutoka hawataki, kwa sababu wasema sisi tushafika kwenye mradi.
TBC kalazimika kumtafuta mwenyekiti wa mtaa wa Putini Abdalla Kanuni ili kujua kama kuna ukweli wowote kuhusu wageni wanaoingia kwenye eneo hilo.
Kuna wale wanaoingia na kuondoka, lakini pia kuna wanaoingia na kubaki. Kwa hivyo ninavyosema sasa hivi ninao wageni ambao wamekuja hapo wanasema wao hawatorudi makwao kwa sababu bado wanategea kazi. Hao wapo, lakini tayari nimeshawasafirisha watu mara ya kwanza. Hata leo hii ninavyosema nimetoka kwa mkuu wa wilaya nikipeleka tena wengine wawili ambao wametokea Morogoro.
Hili ni eneo la Mikoroshini, mtaa wa Putini. Maandalizi unayoyaona hapa ni baadhi ya wakazi waliopisha mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta. Wanaandaa kwa ajili ya kuweka makazi ya kudumu. Ombi lao kubwa kwa serikali ni kuwaomba wataalamu wa mipango miji kufika mahali hapa kuweza kuwapimia ili wajenge nyumba zilizo kwenye utaratibu na za kudumu. Nikiripoti kutoka eneo hili la Mikoroshini, mtaa wa Putini jijini Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.